Yaani huyu mama kaja kutuletea heka heka nchini kwetu, kaleta heka heka ili mradi tu nchi isitulie. Hmm? Sijui hata alimtoa wapi Magufuli jamani. Yaani unajua yote haya yasingetokea.
Kikwete, Kikwete huyo.
Tusingeyajua. Yanayoendelea tusinge. Kwanza alifanya vizuri ili tujue uovu wao, lakini ameleta mtu ni king'ang'a asiyetaka kukubali.
Kaka Jei, habari za masiku mingi. Nani Nandile, ngoja nimsalimie Jei.
Huo mlango.
Huo mlango kitani
Niaje Tanzania?
Huo Mwafela akija anaingia na
ameweka hivyo kama alarm, huo mlango kaweka alarm kama mtu
Niaje bwana tukukute?
Yaani
Huo mlango mwizi haingii huo. Huo mlango
huo mlango ukiugusa tu nasikia.
kiugusa tu na.
Huo mlango angeupata kaka yako tungeshachanga.
Ule huo mlango kaka yangu yeye anapigaga teke, anapiga na teke ko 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 ko.
Sasa hiyo sauti na teke we,
Koma zenu watekaji. Tokeni mlangoni. Ile siku sasa alikuwa anapiga na teke alafu Amakomba akawa anamuomba kaka Tramu, shusha live kaka.
wacha mkomba achangishe.
Mtavua nguo sasa hivi. Mtavua nguo mimi. Mtavua nguo. Amakomba na Wanilavu akawa anambembeleza kaka, shusha live kaka, usivue nguo.
Ila ndugu yako ah.
Nurubazi akasema, Nurubazi akasemaje? Nitieni Tramu jamani, nitieni huyo mshikaji. Tumchangie mshikaji anateseka sana. Kumbe mkeka ukatiki. Ule ulikuwa mkeka. Kaka Jay, mambo vipi?
Poa bwana Tanzania niaje?
Shwari aisee. Umelisikia lile shoga nimelishona? Sasa ulikuwa ukuwepo ungenisaidia tulishone.
Nani huyo?
Si lile lishoga lililoweka uchi wa plastiki likaweka na super glue, yaani lilibandika uchi na super glue.
Na hapo kidogo sijakupata. Unamaanisha nani? Lady na Malkis nani?
Shoga
Ah, okay.
aliyotoa ndonga akaweka uchi wa plastiki akagandisha na super glue.
Ah, okay. Huyo nani?
Hakuwa na hela.
Huyo Dayon.
Hakuwa na hela ya kununua uzi wa kushonea, wa kuishonea ile kei. Kwa hiyo yeye aliweka na super glue. Kuna jamaa limarekani leusi liliishona hadi likaibandua.
Sasa unajua mimi kiukweli kwa imani yangu ya kidini hata kumjadili mtu kama huyo yani siwezi. Yaani it's better tu tuachane naye kidogo.
Sasa ukuwepo juzi mpaka lilia, aliwasha live analia, Mtanzania, Mtanzania, nilimshona. Wasenge wametuzoea sana.
Na wewe Yesu huko upande huo si mwamba huo unawakandia mpaka wanatubu kweli. Lakini ni aje siku nyingi sana.
Mkaanga. Ah, fresh kaka, mi nipo bana Nairobi. Nataka kuruka, nataka kuja, nataka kwenda Ufaransa mwanangu.
Karibu sana diaspora bwana.
Nataka kuingia Ufaransa, nimechoka maisha ya Nairobi.
Karibu sana bwana, karibu sana mitaa hii.
Muda si mrefu niko huko.
Karibu kwenye ulimwengu wa baridi. Bana, mimi ndo bado namalizia malizia hapa, nilikuwa ndo namalizia bafu afu na nakuja.
Ah, kaka Jay bwana. Kumbe bado.
Naam.
Kumbe bado angalau, lakini sauti sasa hivi imechangamka.
Yes, ndo tayari nimeshapata bafu najua. Sasa hivi kilikuwa kidogo bado na freeze.
Vizuri.
Yeah. Sawa, ngoja kidogo ni mute namaliza malizia hivi. Bado napata chai afu ndo nije sasa mara moja. Tuendeleze nondo.
Kwani ndo kumekucha au sio?
Ya huku ndo kumekucha saa 2 asubuhi.
Kwa hiyo jamani, eti kuna mtu anakaa anamsikiliza Msigwa. Mi nimtumie tu meseji Msigwa, ana sauti nzuri ya kupiga maombi ya kukemea mapepo. Bushakara baba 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 baba, toka katika Jina la Bwana. Kwa hiyo aache kutupigia kelele mtandaoni, ajaribu kufungua kanisa. Au nyewe mnashaurije? Afungue kanisa mayoyeyoya hayo. Msigwa ni kama wakina Maulidi Kitenge tu, kama wakina Zembwela, kama wakina Miradi Hayo. Akitoka Ikulu ndo kazi atakazorudi kufanya. Kwa hiyo nyinyi msimuone pale mkaogopa kwamba ni amri jeshi, mkaogopa kwamba ni mkuu wa majeshi, mkaogopa kwamba ni mafwere. Yule ni wakina Miradi Hayo kama Miradi Hayo wengine. Yule ni wakina Maulidi Kitenge kama Maulidi Kitenge wengine. Yule ni wakina Zembwela kama Zembwela wengine. Asijisahau sana, nataka kutupanda kichwani. Wewe mzee Msigwa, fungua kanisa. Una sauti ya mamlaka. Mapepo akikusikia na kimbia mbio, kimbia mbio, yakayakemee mapepo. Uyaambie mapepo kabisa, kimbia mbio, kimbia mbio, kimbia mbio, kimbia, kimbia mbio, toka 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 toka, buchakra baba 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 baba. Uone utakavyopata wateja, utapata waumini, utapata waumini mpaka useme haleluya. Dada Nandile, nilikukatisha, endelea.
Nimesahau mpaka nilichokuwa naongea. Mtanzania na Dayoni kama ulivyomkalia kichwani, kwani alikufanya nini Dayoni mpaka kila wakati unamshona shona?
Nyie hamjashuhudia tulivyokuwa tunakandwa huko nyie.
Kama tu
Ndio maana mnaona sisi muda mwingine tunawagu. Saudi Arabia ndo anajua.
Haya basi, subiri live ya saa, si ndo saa 8 za usiku ndo mnafanya. Saudia umerudi? Saudia King na G7. Karibuni, tuko tunamsubiri kaka J. Wapendwa, kama mna watu mnataka kuongea mpande juu kama dada Jamila alivyofanya. Pandeni juu muongee. Ndio maana mnakuwa hamzioni live kwa sababu watu tunaoongea ni wale wale. Tunatamani sana tuwapate watu kama kina dada Jamila. Sisi tushaongea, tumezoeleka. Kwa inakuwa inapendeza zaidi mtu na unataka kuongea kitu chako unapanda. Kama hivyo nakwambia tunaumia tukizikosa live. Kwa zinapopatikana tumieni fursa ya kuongea. Kwa sababu mimi siwezi nikaongea masaa yote. Alafu hapo hapo nika host. Kwa hivyo maudhi yapo mengi sana. Mambo mengi yanakwaza nchini. Sidhani kama unaweza ukakosa, kama unaona makosa katika nchi yako ukakosa kitu cha kuongea. So kama una jambo la kuongea unaweza ka request, ama nikiona hamna mtu wa kuongea tunakuwa tunapumzika, tukawa tunatafakari. Saudia, sijui hata umeelekea wapi, au umelala au ushakuwa na jina lingine unazurura huko. G7, G7. Kuna mtu aliniambia atakuja, nadhani nitapandisha tena baadaye. Kaka Jai, basi nikusubiri kidogo wewe, kama utakuwa na kitu cha kuongea. Mi nimeshaongea mpaka nani Mtanzania alivyopanda hapa nimeshasahau nilikuwa naongea nini. Tuna vingi vya kuongea. Mlioko chini nawashukuru sana kwa kutaptapu na mliochangia shukrani sana. Kwa wakati mwingine kama kuna room zingine basi tutakutana huko. Mimi nimechoka kidogo. Kaka Jay, mimi nataka kushusha live.
Amkoba,
Abe.
unataka kushusha live?
Yeah.
Okay.
Wachangiaji wanataka kunisikiliza wa nini? Watu wanataka kunisikiliza, mimi nimechoka kuongea.
Ya, ni kweli sasa ndio hivyo sasa mimi shida nikiongea sasa hivi nitakusumbua jamaa na kuna vitu nagusagusa hapa. Nipo jikoni sasa hivi. Najiandalia mambo
Ndo unaamka amka, sio? Lazima ujiandalie kifungua kinywa na nini.
Yeah, so kwa jikoni sasa hizi. Sasa kidogo nitawasumbua maana kuna vitu napiga piga kelele hapo. Kuna mashine natumia tumia hapa, so kidogo haitakuwa ustaarabu kuongea nikiwa nafanya. Kama unataka kushuka basi sijui kupateni saa ngapi tena.
Tutaonana baadaye mida mida hivi.
Basi poa, haina shida. Pamoja sana.
Unajua leo Ijumaa kwa kuna swala kisha.
Ya huku ndo hivyo, ni weekend.
Yeah.
Mambo ni bam bam. Lakini
So weekend ya nani kwa ajili ya swala ya jioni.
Okay, kwa wenzetu Waislamu, yes, of course.
Yeah, kwa hiyo nitakiwa ni mute mic hapa sasa, nikimute mic kutakuwa hakuna mwongeaji.
Ndio.
Jamani, tuaki yani wewe ukija uwaga unakuja nikitaka kunani au unatuma? Eti tuaki. Yaani kama jana nilitaka kushusha live akafika haraka haraka anataka kunipigisha story. Haya unaniambia nini tuaki?
Mr. Twaki ni mzee wa kutombeza tu.
Salimieni tu. Lakini ungesegeza sikio lako ngakunong'oneza kama yule mtu aliyebaka alivyomnong'oneza Samia. Mama sijabaka bwana.
Eti unataka unong'oneze kama mbakaji wa Samia?
Ati hata ananong'onezwa ati we Samia we. Maana ajifanya msanii. Maana Samia keshaua wale ndugu zetu, sasa anakatujia na gia nyingine, hata ajifanya msanii, mtu mwema. Una wema gani wewe Samia? Ungewaua wale ndugu zetu. Hata anajifanya mwema sasa hivi kama Wema Sepetu anatujia na drama za Manunu. Zile ni drama za Manunu.
Bwana Twaki unaichosha mimi.
Zile ni drama za Manunu, kujipeleka majela sijui kwenda kuangalia wafungwa, zile ni drama.
Anafanya drama si kama alivyofanya movie.
Ile ni sawa sana msiba wa mbwa, ile ni drama tu. Manunu, Manunu. Mpaka ikiwekwa kitabu cha maombolezo watu wanaenda kutia saini, wametoa na pesa za rambirambi za Manunu.
Kazi ipo Tanzania. Hao ndo wa Tanzania bwana.
Sasa hivi safari Samia anasema sijawahi kuwaona watu hao, kumbe wapo humu ndani hao. Anasema hao ni wa Tanzania.
Hao ndo wa Tanzania bwana. Mimi tu wake nataka ni swali kidogo sasa. Na wewe si unatakaga sapota yangu, nikiongea nataka nikujibu.
Ni swali wewe baadaye. Kali Ankomba wewe ni Muislamu?
Ndio, mimi ni Muslim.
Mashallah. Kumbe Ankomba Muislamu. Sasa mimi kila siku nasema hilo jina Ankomba ni Mkristo au huna dini. Kumbe Ankomba Muislamu. Alafu hata Damange mo aliwahi kusema siku moja mimi Muislamu, kasema alhamdulillah, sasa peponi tutakuwa wengi. Peponi tutakuwa wengi. Hata Damange naye Muislamu.
Mange naye ni Muslim.
Lakini Mange vile anavyopelekesha pelekesha serikali.
Wasiseme kwamba Waislamu hawapendi kusapoti kwa vile Muislamu mwenzao yuko madarakani.
Mange mimi mwanzo
Sio umeona tulivyosimama tuko upande wa haki. Maana wengine wanasingizia kwamba eti Waislamu tu ndo tunamsapoti. Hao Waislamu wajinga ndo wanamsapoti huyo Chula Kiziwi.
Si wale mashehe walomomba Bibi Dida jicho, Bibi Dida akakataa. Si ndio wale wanamsapoti Samia. Aende kumsema Bibi Dida sijui kajenga kwa sababu anatoa jicho, uongo. Bibi Dida akasema ni uongo. Aliniomba yeye mwenyewe jicho ngakataa, ndo hapa akaenda kumsingizia. Alimuomba Bibi Dida yule shehe.
Turaki, hiyo story umeileta. Upo vizuri, upo vizuri. Shehe aliomba kiboga akanyimwa.
Yule shehe yule wenyewe aliomba jicho.
Hatari, nilikuwa nimesinzia.
Sio Kiboga kaomba jicho sasa. Kiboga aliomba jicho. Akanyimwa. Akaenda akamsikizia Bibi Dida. Kaona Bibi Dida anakatika katika la buno analo Bibi Dida mchina sasa. Akaona shehe yule akaona hili kumanina lazima nilipake jimate pale. Bibi Dida kakataa.
Haya, Nandile unashusha sawa. Hivi hapa nilikuwa nimesinzia nikajua ni saa 1 jioni, kumbe bado.
Okay. Basi baadaye shusheni, tutaonana baadaye.
Ah,
Mimi nataka kuswali alasiri, wewe
baadaye. Nilikuwa nimesinzia kidogo nikajua ni saa 1 jioni. Misukosuko ya Samuel hadi muda hatujui ni saa ngapi.
unaona eh? Basi baadaye.